Ni muonekano wa nje ya dimba la Mkwakwani hapa jijini Tanga, ambapo majira ya saa 1 usiku tutakwenda kushuhudia nusu fainali ya pili ngao ya jamii 2023 inayokwenda kuwakutanisha mnyama Simba Sports Club na Singida Fountain Gate FC. Na kama ambavyo unaweza kushuhudia hapa nje ya dimba la Mkwakwani, biashara ya jezi inaendelea hapa, lakini pia mashabiki na wadau mbalimbali wanaendelea kujitokeza huku kila mmoja akitaka kuja kushuhudia mtanange huo. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na tayari Mpenja TV tupo hapa kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo. Ni foleni ya mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia wadau mbalimbali wa soka wakiwa wamepanga hapa kwa ajili ya kuingia ndani ya dimba la Mkwakwani hapa jijini Tanga kushuhudia nusu fainali ya pili ngao ya jamii 2023 kati ya mnyama Simba Sports Club na Singida Fountain Gate FC. Na kwenda kuzungumza hapa na mashabiki lakini pia wadau hawa waweze kutuambia kwa namna ambavyo wanautizama mtanange huo. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fureshi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Haruna, je, wewe unaitwa nani?
Haruna. Naitwa Jane. Umetaka kujua jina langu eh?
Nimependa kujua jina lako maana wewe mzuri.
Acha bana.
Niambie.
Ulikuwa unaonyesha mbili zile.
Tatu tatu sio mbili.
Tatu. Mbona tatu?
Mbili ni za utopolo.
Zile mfunga Azam.
Mbili. Si utopolo.
Si mtani wako yule?
Utopolo ndio nifunga ya.
Yanga. Mfunga Azam 2-0.
Zile mimi nafunga tatu.
Kwa juu hatari.
Mimi.
Tatu hiyo nani na nani?
Baleke, Onana, Saido, mfungaji bora aliyomtoa Mayele da kwa ndege kwenda, unafahamu.
Saido ndo kamtoa Mayele.
Kamtoa Mayele da kaenda kule, unafahamu.
Toa wapi? Dili nono lile. Dili nono. Sawa, niambie kwa nini unajiamini kwamba unamfunga Singida goli 3?
Mimi najiamini kwa sababu usajili wangu upo tofauti na klabu nyingine.
Umeongeza kitu gani kwenye usajili wako?
Mimi nimeongeza sehemu ambazo kocha alikuwa anaziona zina mapungufu.
Kwa mfano,
Kwa mfano forward, kiungo mkabaji, beki. Ndio sehemu ambazo zilikuwa na mapungufu.
mara ya kwanza wanakuja hapa katika dimba la Mkwakwani, watatoboa?
Wakina nani hao?
Hao wachezaji unawataja wewe waliongezeka.
Hao. Mimi sidhani kama kuna wachezaji.
Che Maloni Fondo hapa hajafika hapa.
Sidhani kama kuna wachezaji kama sidhani kama kuna wachezaji, sidhani kama kuna wachezaji watatu niliowataja ambao ni wageni wa uwanja.
Onana hajafika hapa. Fabrice Ngoma.
Labda wawili tu.
Saido anaujua uwanja Saido anaujua.
Na hao wengine mchezaji anaojua anajua tu, hata ungemweka kwenye uwanja kama huu hapa anacheza tu.
Hapa. Tutaniane.
Anaojua anajua tu.
Mchezaji aipige mbungi hapa.
Anacheza. Anacheza. Hata mimi ningekuwa na mpira ningejaribu.
Wewe unaweza.
Naweza.
Huo mguu unajua boli huo.
Leta mpira. Leta mpira sasa hivi uone.
Tungeleta mpira, hamna mwenye mpira hapa eh?
Hamna.
Mumtafutie mpira.
Sasa haupo.
Mtani wako anakuambia kutafutie mpira yule.
Haupo sasa, aulete au afunge funge cho kitambaa hapo nipige na ndana kidogo.
Sawa, nini ambacho kinakuaminisha unasema kwamba unampiga Singida, na tukiangalia katika usajili Singida pia wako vizuri?
Singida ni mdogo wake na upande wa pili. Utopolo kule.
Nani?
Utopolo.
Wapi tena huko?
Utopolo.
Mtani wako ndo unamuita hivyo?
Angalia kwa nyuma yako, kwa nyuma yako hapo.
Ni wangu.
Sasa kama ni wadogo zake na hao, na maana mimi namkanya sasa. Mwambie wewe siwezi kucheza na wewe, naweza kucheza na kakaako. Jumapili ndo nacheza na kakaako.
Kwa hiyo unataka kwamba umfunge Singida ili ukutane naye kwa sababu Yanga ndo kashatinga finali.
Singida sio lazima kumfunga, yani Singida nimemfunga. Shamfunga.
Funga vipi hamjacheza mbunge dakika 90?
Hapo tunaenda kukamilisha tu. Tunakamilisha tu.
Kwamba
Shamaliza. Shamaliza, mtani mwenyewe anajua kwamba hawa jamaa wakipita itakuwa shughuli ndefu.
ngoja kwanza, mimi sina uhakika kama anajua bwana mtani, sogea kwa hapa. Huyu anakusagia sana kunguni.
Anasemaje?
Anakusagia kunguni wakati wewe umeshaingia finali.
Ehe. Mimi nishaingia finali na kusubiri na mimi nakuombea dua ni wewe upite leo.
Kwa
Hata goli la mkono ushinde.
umeingia finali kwa papatu papatu ya dakika za mwisho mwisho. Wewe ungekuwepo una yule jamaa yule aliyokimbia yule, sidhani kama ungefikisha dakika ya 80 hujafunga goli. Lakini kwa sababu ushajua madhaifu yako, ndio maana ulifunga dakika hizo. Sasa nakuja kukuambia kwamba mimi nimesajili.
Ndio.
Umenielewa? Mimi nimefanyaje?
Umesajili.
Wewe umeachia jembe, umeleta nini?
Kaleta nini yeye?
Nakusikiliza.
Anajua yeye, nataka mmalizie.
Nimeacha jembe nimeleta.
Umeachia jembe, umeleta nini?
Nimeleta nini mpini au?
Mpini. Au sio?
Sawa.
Kwamba wewe umeleta mpini.
Sasa mimi labda
Mpini ndio upi sasa?
Simba, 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 Simba.
Haiwezekani bwana, wewe tayari umesha
ndugu mtangazaji, labda niseme vitu vichache. Vitu vichache kimpira mimi niongee.
Huyu kaongea mengi sana. Na waliongea mengi, wamesema Yanga wachezaji sio wameondoka wote wa Kongo, wamekuja wachezaji wapya, kutokuwa na kitu. Lakini Yanga ni taasisi ambayo imetulia. Umeona watu walioondoka na watu walioingia. Na walijua hawa jana sisi Azamu anatufunga.
Walijua hivyo eh?
Wao walijua hivyo, walijua kabisa Yanga sisi tunatoka.
Nani alijua?
Lakini sisi tumewadhihirishia kama sisi tupo vizuri pamoja na watu walioondoka. Jana tumempa Azamu 2-0. Wewe umeziona zile.
Mimi nilitarajia wewe yani usifungwe na Azam. Ndio lengo langu, usifungwe na Azamu ili uje ujilete.
Azam
Mara ya mwisho mbili nilikupiga. Yaani mara ya mwisho kukutana na wewe ni mbili. Sasa nataka nituoneshe kile kidonda cha goli ngapi?
kwa fluke lakini. Cha.
Hesabu ngapi?
Mimi nakuombea wewe upite, mimi nishapita, mimi nipo finali.
Unaiona? Na mimi jana nilikuwa nakuombea ni upite.
Na nakusubiri wewe na Singida leo.
Sasa ngoja nikuonyeshe mdogo wako nitakavyomuonya.
Nakuombea dua ushinde hata goli la mkono.
Maana wewe si mdogo.
Alafu tuone utofauti mtu alokaa kambi Uturuki.
Yaani onana, umeona mashuti yake.
Ngoja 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 ngoja. Nataka tuone utofauti mtu aloweka kambi Uturuki na mtu aloweka kambi Kigamboni. Tutaiona tofauti hiyo.
Hamna shida. Tutaonana tukitoka.
Ndo nataka tufike hapo afu tuone.
Mbona leo nakwenda kumtizama mtani wako?
Mimi namtizama, lazima nimwangalie, namtizama na namuombea dua kwa Mwenyezi Mungu ili ashinde.
Kutokana na kikosi chake unavyoona.
Kikosi chake kipo vizuri. Yaani mimi naongea kweli yani.
Uliona Simba Day ile?
Simba wapo vizuri, kikosi chao kipo vizuri. Na mimi namuombea ashinde ili nikutane naye tumalize huu utata.
Unamkubali nani sana pale Simba?
Wapi Simba? Simba mimi na Shamalon tu ndo namkubali yule beki basi. Walobaki wote ushuzi.
Chemalon Fondo. Kuta umeme.
Yule tu ndo mtu. Walobaki wote ushuzi. Yaani yule ndo ambaye anaweza akaja hata Yanga akapata namba Shamalon, sio wale wengine, wengine ushuzi.
Kumbe.
Shabalala kule uchochoro, Kapombe huku uchochoro. Mimi naombea dua washinde ili tukutane finali.
Basi sawa, ombe dua washinde mkutane fainali. Hao maneno eh? Njoo kwa hapa sasa tusikie hayo maneno. Kumbe hawana nini?
Hawana lolote, mnyama mkubwa sana. Ndio, yani leo tunajiamini tunapiga tatu. Alafu tunaomba dua wapinzani wetu watuombee sana. Tukutane Jumapili.
Sogea kwa hapa, hapa ndo tunapata picha nzuri. Wape maneno yao eh?
Mimi naomba mtani wangu yani aingie humo ndani, yani sio waingie wawili watatu, hapana. Yani tunawaomba wajae humo ndani.
Wewe ni mnyama au mwananchi?
Mimi ni mnyama kabisa na nguruma ndani humo.
Kumbe.
Najiamini mwenyewe. Kwa hiyo nawaomba waingie, wasikae nje wakasikiliza. Yani uhakika leo tunapiga tatu. Alafu tunaomba dua tukutane Jumapili. Watajua sisi ni utopora au ni wenye mji. Sasa sisi tunajiamini.
Wewe shughuli pevu hapo.
Shughuli hapa ipo. Yaani tuko kikamili na tumejiamini. Sisi hatukukaa kama kinyonge nyonge, maana tumesajili vifaa vya nguvu.
Wewe fanya biashara kwa mfano sasa leo Singida wanakutana na kifurushi kama cha bei gani hapa ndani?
Hapa ndani mimi kifurushi changu hapo ndani ni buku tu.
Au yani Singida ndio kifurushi wanachokutana nacho leo kutoka kwa nani, kwa Simba? Yaani nataka nijue kwamba wewe si mfanya biashara unauza vifurushi?
Ndio.
Sasa nataka nijue kwa sababu chama lako Simba, Singida wanakutana na kifurushi kama cha bei gani hivi leo?
Sijajua bwana. Hapa
Hujajua. Ukadirie eh?
Vya buku.
Vya bei gani?
Vya buku. Babuku jero.
Kujero.
Kifurushi bukubuku.
Unachokutana nacho Singida?
Ya. Yeye hapo lazima tumkange matatu. Tunakuja hapo, tunakuja kumalizia Jumapili.
Tunampata mke wetu.
Basi leo shughuli kweli kweli itakuwepo. Ngapi?
Tunampiga 5 tu.
5 vipi?
Tunampiga 5 tu.
5 Singida ile?
Au basi tufanye 10.
Anko Tom uko ndani ujue. Thomas Ulimwengu.
Tumewakosa 5.
Kazeka dada.
Kazeka vipi?
Onana.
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 Shughuli kweli kweli, mashabiki wa Simba Sports Club hapa Mkwakwani jijini Tanga wanakuambia leo mambo huko yatakuwa ni bulbul, kwamba Singida Fountain Gate FC anakwenda kupoteana, lakini mimi na wewe hatufahamu. Dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua kama ni mnyama Simba Sports Club ama ni Singida Fountain Gate FC. Mambo umependeza.
Andraje. Asante dada.
Mambo shoga yangu. Mnyama namuona we. Yaani wewe sikumuliki na tochi.
Otman.
Ottoman. Uturuki.
Uturuki huko huko ndani. Huko ni vitendo. Na karibu sana.
Kwa hiyo pira Ottoman pia itapigwa hapa leo.
Nakwambia Ottoman leo tunaiangalia hapa. Uturuki yote iko humo. Hao wengine vuruge.
Vuruge wengine?
Hao ni vingine vivuruge.
Kuna mambo hao jamani. Leo kazi.
Hapa ni Tanga.
Unamkubali nani shoga yangu sana Simba pale?
Nana yuko vizuri. Wacha mama.
Karibu Tanga.
Sawa, Tosh Cargo anasafirisha mizigo kutoka China, Thailand na Indonesia kuja nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Tunakwambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi, Kariakoo kule jijini Dar es Salaam. Bopak Latest Movie and Series, hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza. Mpenja TV tuko jijini Tanga kuweza kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitaendelea katika mtanange wa nusu fainali ya pili ngao ya jamii 2023 kati ya mnyama Simba Sports Club na Singida Fountain Gate FC. Je, ni nani atakwenda kuungana na bingwa mtetezi wa ngao ya jamii mwananchi Yanga Sports Club? Ameshatinga fainali hii ya ngao ya jamii 2023 baada ya kumchabanga Azam FC magoli 2-0 siku ya jana katika dimba hili la Mkwakwani hapa jijini Tanga.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.